Micobo, kata ya Ndeiya, eneo bunge la Limuru katika kaunti ya Kiambu, wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la wizi wa mifugo. Ng'ombe 10 wameibiwa ndani ya wiki moja, hali inayotia hofu hasa wazee ambao hutegemea mifugo kwa maisha yao. Wanakijiji wanasema wahalifu wanalenga wazee wasioweza kujitetea na hawana chanzo kingine cha mapato. Aidha, wameiomba serikali kuingilia kati kwa kujenga kituo cha polisi eneo la Micobo na kuweza kushika doria za usalama ili kukomesha uhalifu.
Fujo fence nikaona amefuja, lakini sikuona ng'ombe zilikuwa tayari zimeenda. Zilikuwa ng'ombe mbili na ng'ombe moja ni kama 1,050, na ilikuwa ng'ombe mbili na ilikuwa natoanga maziwa kilo 10 10. Sasa nimeenda hasara ya zaidi ya 300,000.
Kwa sababu kitu cha wiki moja ng'ombe 10 kwa hii kijiji zimeibiwa. Na hizo ng'ombe zinaenda usiku wa saa 11 mpaka saa 10. Hapa tuko na chief office. Kiroe ni kubwa sana na tuko na wakaaji wengi sana na watu wengi wamejenga hapa Kiroe. Ningeuliza mheshimiwa wetu Kiragu atuletee askari hapa ofisi ya chief, ndivyo wamama wetu, wababa wetu wazee tukuwe na security.
Mifugo ambao unaona kama sasa hao wameenda, hao ndio tegemeo la watu wa hapa. Sisi hatuna cash crop. Zamani ni tulikuwa na pyrethrum, sasa hakuna. Kilimo ingine haiwezekani.
Naam, tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunafululiza hadi maeneo mengine ya bonde la Ufa.